Na nitoe mwito kwa wadau wote wa haki. Nawashukuru sana wadau wa haki waliojitokeza Dar es Salaam kwenye maandamano ya tarehe 24 mwezi Januari tuliyoelekea Umoja wa Mataifa. Wote waliojitokeza wa taasisi mbalimbali, walioungana na wananchi wengine, walioungana na wanachadema kwa pamoja kuandamana kwenda Umoja wa Mataifa. Kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama nawashukuru sana waliojitokeza Dar es Salaam. Lakini nitoe mwito vile vile kwa wadau wote wa haki na wananchi kwa ujumla katika mikoa niliyoitangaza na majiji niliyoyatangaza. Mkoa wa Mwanza na jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari. Mkoa wa Mbeya na jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi Februari. Mkoa wa Arusha na jiji la Arusha tarehe 23, tarehe 27 Februari. Wananchi wote na wadau wote mjiandae kwa ajili ya kushiriki kwa wingi kwenye maandamano tutakayoyafanya katika majiji haya matatu. Tumetoa notisi na taarifa ya mapema sana kwa umma leo tarehe 1 Februari, ili kila mdau, mwananchi, viongozi wa Chadema, wanachama wa Chadema na wote wenye kuunga mkono vuguvugu la haki kuanza kujiandaa mapema kabisa kwa maandamano ngwe nyingine katika vituo hivi na vitovu hivi vitatu vya majiji matatu yaliyoko katika mikoa mitatu na kanda tatu za nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niombe nikaribishe tu maswali kutoka kwa wanahabari juu ya tangazo hili la ratiba ya maandamano ya tarehe 13 Mwanza, maandamano ya tarehe 20 Mbeya na maandamano ya tarehe 27 Arusha, ya kuendelea kuunganisha nguvu ya umma kutaka serikali iheshimu maoni ya wananchi na ilete mpango wa dharura na makusudi wa kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi, na ipeleke bungeni miswada ya marekebisho ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki na kuondoa hiyo miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa hivi sasa bungeni. Asanteni sana.